Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote unapotufuatilia ulimwenguni hivi sasa. Leo hii tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023, tukiwa hapa katika jengo la City Mall ambalo linapatikana maeneo ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa hasa la kuja hapa ni kuweza kushuhudia wale mabwana harusi 70 ambao taasisi ya Al Hikma Foundation itakwenda kuwalipia mahari, kama ambavyo mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika Sheikh Nuruddin Kishki alipoweza kuitangaza ofa hiyo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ambayo fainali ya mashindano ya 23 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu barani Afrika ilifanyika hapo. Na alhamdulillah ziliweza kutolewa fomu. Baada ya kutolewa fomu, wale waliotia nia ya kuweza kuidiriki ibada hii ya ndoa wameweza kuchujwa na wamepatikana vijana 70, na leo wanakwenda kuvalishwa na duka kubwa ambalo linapatikana katika jengo hili, duka la Kanzu Point. Unaoona hapa ni mabwana harusi watarajiwa ambao insha Allah leo hii wanakwenda kuchukuliwa vipimo. Kila mmoja atakuwa ni mwenye kuvaa kanzu yake kwa vile ambavyo atapendeza vyema kutoka katika duka hili kubwa la Kanzu Point. Ungana nami Yahya Toitin ili tu niweze kukuhabarisha kila ambacho kitaendelea katika jengo hili insha Allah. Naam, tukiwa ndani ya duka la Kanzu Point kama ambavyo nimewafahamisha hapo awali, hivi ndivyo ambavyo zoezi linaendelea. Mabwana harusi wale pale, mmoja mmoja anafika hapa kuweza kuchukuliwa vipimo vya kanzu yake. Hivi ndivyo ambavyo zoezi linaendelea la upimaji wa kanzu kwa wale mabwana harusi wetu, na anaingia mmoja mmoja hapa ili tu kuweza kuchukuliwa vipimo vyake na baadaye kushonewa kanzu nzuri kabisa kutoka katika duka hili. Mtazamaji wa Kishki TV, zoezi la upimaji wa kanzu linaendelea kama ambavyo mnajionea, na ndugu yangu hapa, kaka yangu, ni moja kati ya watu ambao wameweza kushiriki katika zoezi hili la upimaji, naye pia ni miongoni mwa mabwana harusi watarajiwa, na yeye pia ataizungumza vizuri kabisa hii programu ambayo inaendelea katika kuelekea kuzifungisha zile ndoa kwa pamoja chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Ismaili. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tunamshukuru Sheikh Kishki kwa jambo hili kutufungisha wanandoa kwa swala la ndoa. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taasisi Al Hikma Foundation. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, alhamdulillah. Tunashukuru Kanzu Point kwa zoezi hili, kwa siku kwa bwana harusi. Kweli tumepima kanzu vizuri, inshallah tunamshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu kwa kuwafanikisha kwa jambo hilo kwa kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Saidi Khatibu Sadiki, natokea Yombo, sehemu za machimbo. Nimefika hapa kukuja kupima kanzu za mabwana harusi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, zoezi limeenda vizuri na taratibu zote zimekamilika pia ya kupima kanzu za mabwana harusi. Na tunashukuru taasisi ya Al Hikma kwa kutuwezesha juu ya kukamilisha taratibu za kuoa. Pia tunamwombea dua kwa kila la kheri, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sisi pamoja na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja naitwa Shamte Ibn Nasolo. Leo tumekuja Kanzu Point kwa ajili ya kujaribu kanzu. Kwa kuwa sisi ni bwana harusi watarajiwa, bwana harusi wa kimataifa. Tumekuja hapa kujaribu kanzu kwa ajili ya ndoa ya pamoja. Lakini pia ningependa kushukuru Kanzu Point, wametupa ushirikiano wa kutosha. Tumepima vizuri kabisa, tunasubiria hizo kanzu tuzivae kwa sababu watu wako attention kuangalia nini kitakachoendelea. Kwa hiyo pia nishukuru taasisi yangu ya Al Hikma Foundation chini ya Sheikh wetu Nurdin Kishki, ambaye amekuwa akitusupport toka siku ya kwanza mpaka leo hii, tunajaribu na imani mpaka siku ya mwisho inshallah, siku ya ndoa, basi jambo litakuwa vizuri kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo umeweza kujionea mabwana harusi wakiwa wanafanyiwa vipimo vya kanzu ambazo watavaa siku ambayo zitakwenda kufungishwa ndoa zao kwa pamoja. Lakini pia tumeweza kuwasikia wale mabwana harusi comment walizozitoa juu ya zoezi hili ambalo linaendelea hivi sasa katika duka hili la Kanzu Point linalopatikana maeneo ya Kisutu jijini Dar es Salaam katika jengo kubwa kabisa linalojulikana kama City Mall. Kushotoni kwangu hapa ninaye muhusika miongoni mwa wawakilishi wa duka hili kubwa kabisa la Kanzu Point, naye anayo ya kwake ya kuweza kutujuza juu ya zoezi hili ambalo linaendelea hivi sasa katika ofisi zao hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salum bin Bukheri. Kwa niaba ya Kanzu Point tumepokea ugeni mzito kupitia ama kutokea Al Hikma Foundation, na tayari wamekuja hapa Kanzu Point kwa ajili ya kuweza kupima kanzu takriban watu 70 ni mabwana harusi watarajiwa. Al Hikma tunashukuru kwa ushirikiano, na vile vile Kanzu Point tunashirikiana na watu mbalimbali, wale ambao wako tayari kushirikiana nasi, basi kwa ubora wetu tayari tunajulikana vizuri kwa kupitia hapa Kanzu Point iliyopo maeneo ya Bibi Titi na Morogoro Road, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni kwamba mengi mazuri yanapatikana katika Kanzu Point. Maanake hapa tunauza kanzu quality. Yaani kanzu sio kanzu tu ile mradi kanzu, lakini pointi ya msingi ni Kanzu Point. Mabwana harusi pia wanapambwa hapa, tunavalisha vilemba. Pamoja na hayo yote mengi, kwa yote kwa yote tuseme ni kwamba tunauza mambo mbalimbali kama mavazi, lakini perfume vile vile, mambo ya manukato mengi katika hayo basi yanapatikana kupitia hii Kanzu Point. Lakini niseme Al Hikma pamoja na Kanzu Point hawa ni kama wanaharakati, na mwanaharakati wa dhati kila wakati huipanga mikakati ambayo itamfaa wakati wa sakarati na baada ya mauti. Ikiwa hujafika Kanzu Point basi unapitwa na wakati. Kanzu Point ipo kona ya Morogoro Road pamoja na Bibi Titi.
Kama ambavyo umeweza kumsikia mwakilishi huyu kutoka katika duka hili kubwa la Kanzu Point, ndugu Salum bin Bukhairi, yeye katika sifa alizokuwa nazo Mwenyezi Mungu kamjalia kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kutiririka na kughani mashairi. Kwa hiyo dakika chache tupate ladha kutoka kwake kuhusiana na tukio hili la ndoa kwa mtindo wa mashairi.
Katika hili nimemkumbuka Sheikh Kishki kwa mambo yake ya mashairi, nami basi kumtendea haki niseme kwa kuwahusia hawa maharusi, na wahusia maharusi kwamba mke hapigwi mateke, mke ana pigo lake. Sisemi ili ucheke, nataka ukumbuke ahadi unaochukua kutoka kwa Mola wake siku ulipomuoa kule kwa jamaa zake. Ujumbe huu ufike Temeke na Chake Chake. Alafu pia vile vile jambo la wivu muhimu. Yaani ukiwa na mke ama ukiwa na mume basi utakiwa umfanyie wivu. Wivu una ladha yake zaidi ya tunda bivu. Wivu sio mke kumdunda na kumpa maumivu. Wivu ni ile hali ya kupenda zaidi ya kumlavu. Asiokuwa na wivu ni kama aliopanda juu ya mti mkavu. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Kanzu Point inawatakia kila la khairi.
Na mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo tumeweza kumsikia ndugu yetu Salum bin Bukhairi, yeye anakuambiaje? Wivu ni zaidi ya kumpenda na kumlavu. Kama ujumbe umeupenda usiudiliti bali usevu. Na mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo umeweza kujionea katika jengo hili la City Mall, ambapo hapa ndiyo linapatikana lile duka kubwa kabisa la wauzaji na washonaji wa kanzu. Kama ambavyo unajionea, hawa ni wale mabwana harusi wa kimataifa ambao tunatarajia insha Allah mwaka huu ndoa zao zote ziweze kufungwa kwa pamoja. Yapi yatakayokuwa yanajiri baada ya tukio hili la upimaji wa kanzu, Kishki TV itakuwa pamoja nawe kukuletea kila hatua ya zoezi hili. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufuatilia kila ambacho kitakuwa kinajiri baada ya tukio hili. Niliyekuwa nikikuletea ripoti hii si mwingine bali ni mtangazaji wako Yahya Toitin kutokea Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.